Sheikh Abdallah akitueleza kwa sababu zilizofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletee invitation, mwaliko mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu kuu ni kumfariji na maudhi na chuki za binadamu. Faraja, alimtafutia ile safari ampe faraja kipenzi chake, akampeleka. Sasa hapa tunaanza kisa cha Miiraji, baadaye patakuja majumuisho inshallah. Tunaanza kisa cha Miiraji, tuwe pamoja. Safari hii ni mtume anatoka haram ya Maka Isra, anakwenda mpaka Baitul Maqdis. Hapa Baitul Maqdis safari zimegawanyika sehemu mbili. Atatoka hapa haram ya Maka Isra mpaka hapa Baitul Maqdis. Akitoka hapa Baitul Maqdis kuna safari nyingine inakuja, anaelekea zake mbinguni. Kwa hiyo tuwe makini, tunachokieleza sasa hivi kwanza tutakieleza atakapotokea Maka hapa mpaka katika Baitul Maqdis Jerusalem. Ndio tuwe makini, ndio tunaanza palitokea matukio gani. Lakini hatutasema matukio mengi, tutachukua mukhtasar yaliyokuwa. Matukio ni mengi sana, lakini tutachukua mukhtasar ili ipate kwenda mbele. Na atakayetuanza kutusimulia Qissat al-Mi'raj ni Maalim Salum bin Almas Mpenda. Falyatafadhal mashkur, anza na Qissat al-Mi'raj. TV ziko live hapa mbali mbali na watu wanatuangalia duniani kote insha Allah, kama ilivyo ada ya msikiti wa Mtoro. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijr inda al-bait, wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika hijri Ismail ndani ya al-Kaaba, mudtaji'an baina rajulain, hali ya kulala ubavu kati ya watu wawili, nao ni Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib. Fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam, wakamchukua Mtume mpaka wakafika naye katika maji ya Zamzam. Fastalaquhu ala dhahrihi, wakamlaza chali juu ya mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibril, aliyekuwa akimshughulikia miongoni mwa malaika hao ni Sayyidina Jibril. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine unasema furija saqfu baiti, ilipasuliwa dari ya nyumba yangu. Fanazala Jibril, akateremka Jibril. Fashaqqa min thaghrati nahrihi ila asfala batnihi, basi akampasua tokea tundu ya shingo yake mpaka chini ya tumbo lake. Thumma qala Jibrilu li Mikail, kisha akasema Jibril kumwambia Mikail, itini bitistin min ma'i Zamzam, niletee mimi beseni la maji ya Zamzam. Kaima utahira qalbahu, ili nipate kuutakasa moyo wake. Wa ashraha sadrahu, na nikikunjue kifua cha Mtume.
Allahumma salli sallam.
Fastakhraja qalbahu, basi akautoa moyo wake. Faghasalahu thalatha marratin, akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, na akaondosha yaliyomo miongoni mwa uchafu. Wakhtalafa ilaihi Mikail, aliyekuwa akienda na kurudi ni Mikail. Bithalathi tasatin min ma'i Zamzam, kwa kumletea mabeseni matatu yenye maji ya Zamzam.
Simama kidogo. Wanazaa ma kana bihi min adha, akaondosha Jibrili akati anamfanyia operation Bwana Mtume Muhammad kuusafisha moyo wake, akiondoa mambo machafu. Yapi? Hasadi, chuki, vitu vyote ambavyo sisi tumejipamba navyo tunavyo katika mioyo. Jibril ndo akautoa moyo wa Bwana Mtume Muhammad kumsafisha na hayo mambo. Endelea.
Thumma ata bitistin min dhahab, kisha likaleta beseni la dhahab, mumtali hikmatan wa iman, lilojazwa hikma na iman. Fa afraghahu fi sadrihi, basi Jibril akamimina katika kifua chake Mtume. Wa malaahu hilman wa ilma, na akajaza upole na ilmu. Wa yaqinan wa islama, na yaqini na Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akafumba. Thumma khatama baina katfaihi, kisha akapiga muhuri kati ya mabega yake. Bi khatamin nubuwa, muhuri wa utume.
Allahumma salli ala
Thumma utiya bil buraq, kisha akaletwa buraq musrajan muljama, hali ya kutandikwa na kutiwa lijam. Wa huwa dabbatun abyad, na huyo buraqu ni mnyama mweupe sana. Tawilun fawqa alhimar, Ni mrefu kuliko punda, wa duna albaghal, na mfupi kuliko nyumbu. Yadau hafirahu muntaha haithu muntaha tarafihi, huweka jicho lake pale linapoisha kuona jicho, huweka kwato zake pale linapoishia kuona jicho lake. Mudhtariba aludhnain, ni mwenye kupiga piga masikio yake mawili.
Huyu mnyama Buraq ambayo aliletwa ili mtume ampande, moja katika sifa yake Mwenyezi Mungu aliyompa mnyama huyu ni kwamba pale linapoishia jicho lake kuona ndipo hatua yake inapoishia. Bimaana kwamba kwa mfano wewe ukisimama jangwani, jicho lako likawa linaishia mpaka Ubungo, basi ukinyanyua hatua yako ndio pale inapoishia pale pale mguu wako. Ni moja katika sifa za mnyama huyu Buraq. Endelea.
Wa idha habata irtafat yadahu, lahu janahan, ana mbawa mbili, fi fakhidhaihi, katika mapaja yake, yahfizu bihima rijlaihi, zinamsaidia mbawa hizo mbili miguu yake. Fastasaba, basi Jibril, basi Buraku akafanya machachari. Fawadaa Jibril yadahu ala ma'rifatihi,
Fastasaba alayhi. Endelea.
fastasaba alayhi, basi Buraku akafanya machachari kupandwa na Mtume. Fawadaa Jibrilu yadahu ala ma'rifatihi, basi Jibril akaweka mkono wake juu ya shingo ya Buraku kwa kumfahamisha. Thumma qal, kisha akasema, ala tastahi ya Buraq,
Buraq kabla ya kutaka kupandwa na Bwana Mtume Muhammad, fastasaba alayhi, akafanya machachari, hamjui nani anayetaka kumpanda. Jibril akaweka mkono wake katika shingo ya Buraq na kumfahamisha haya ayafuatayo, anamueleza Buraq huyu ni nani. Zungumza kwa Kiarabu.
ala tastahi ya Buraq,
Je, huoni haya ewe Buraq?
fawallahi ma rakabaka khalqun akramu ala Allahi min
Na kuapia Buraq, wewe hujawahi kupandwa na kiongozi aliyokuwa mtukufu zaidi kuliko huyu wa leo.
fastahya
Buraku akaona haya kama kapata fadhaa kuambiwa maneno yale na Jibril, mpaka likamiminika jasho baada ya kuelezwa maneno makubwa na Jibril,
hatta arfadha arqa wa qarra hatta rakibaha.
akatulizana mpaka akapandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Wakanat al-anbiya, walikuwa mitume, tarkabuha, wakimpanda Buraku, qablahu, kabla ya kupandwa na Mtume Muhammad. Waqala Sa'id ibn al-Musayyib, na amesema Sa'id ibn al-Musayyib wa ghayruhu, na wengineo, wahiya dabbatun abyad, wahiya dabbatun Ibrahim, na huyo Buraku ni mnyama wa Sayyidina Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbaiti alharam, ambaye alikuwa akimpanda kwenda naye Baiti alharam.
Buraq mnyama huyu hakuwa akitumiliwa tu na alitumiliwa siku ile kuna Mtume Muhammad, la, tokea zama za hapo nyuma huyu mnyama ambaye Bwana Mtume alimtumilia kutoka Isra wal Mi'raj mpaka kutoka Maka mpaka hapa Baitul Maqdis, nyuma huko alikuwa akitumika na mitume wengine, na ni mnyama wa Nabiullahi Ibrahim, yani mitume wengine walikuwa wakimtumia huyu kumpanda katika safari. Endelea.
Fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikailu an yasarihi, basi wakaondoka naye Mtume Jibril yuko upande wa kulia na Mikail yuko upande wa kushoto.
Buraq wakati anafanya safari ya kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis, kuliani kwake alikuwa anaongozwa na Jibril, kakaa katika yule mnyama kuliani, na kushotoni kwake Mikail, wanamuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mikail.
Endelea.
Wa inda ibn Sa'd wa kana al-akhidh bi rukabaihi Jibril wa bizmam al-buraq Mikail, fasaru, bas wakenda, hatta balaghu ardan dhata nakhlin, mpaka wakafika katika sehemu moja yenye mitende mingi. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafa'ala thumma rakiba, Mtume akaswali kisha akampanda Buraq. Faqala lahu Jibril, Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Faqala la, Mtume akasema hapana. Qal, akasema Jibril, sallaita bi Taiba, umeswali sehemu itwayo Taiba, wa ilaiha almuhajira, na hapo ndipo utakapohamia.
Yani wakati Mtume anaondoka na Buraq pamoja na kisindikizwa na Jibril, walikuwa wakiona athari mbalimbali barabarani katika ule msafara.
Jibril kama ndio mwalimu wa Bwana Mtume akawa akimfahamisha Bwana Mtume na kumfahamisha hayo maeneo muhimu Bwana Mtume ambayo mitume wenzake walipita huko, akimwambia teremka hapa na utabaruku uswali rakaa mbili, teremka hapa na utabaruku uswali rakaa mbili. Hapa aliteremshwa Bwana Mtume na Jibril akamwambia hapa mahala panaita Taiba wa ilaiha almuhajira, na ndipo mahala utakapokuja kuhamia, inasemekana ni Madinatul Munawwara. Msafara ukawa unaendelea. Endelea.
Fantalaqa alburaqu yahwi bih yadau hafirahu inda adraka tarfuhu, basi akaondoka buraku mbio pamoja na mtume, akawa anaweka kwato zake buraku pale na kuishia kuona jicho lake. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafala thumma rakiba, mtume akaswali kisha akampanda buraku. Faqala lahu Jibril, Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, unajua wapi umeswali? Qala la, akasema hapana. Qala sallaita bimadyana, umeswali sehemu itwayo Madyan, inda shajarati Musa, mahala alipokuwa akipumzikia Sayyidina Musa. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, basi akaondoka buraku mbio pamoja na mtume. Thumma qala lahu Jibril, kisha akamwambia Jibril, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafaala, mtume akaswali kisha akampanda buraku. Faqala lahu, basi akamuuliza, atadri aina sallaita, je unajua wapi umeswali? Qala la, mtume akasema hapana. Qala sallaita bi turi Saina, nimeswali sehemu itwayo Turi Saina. Haithu kallama Allahu Musa, hapo ndipo alipomzungumzisha Mwenyezi Mungu Nabii Musa. Thumma balagha ardan dhata nakhlin, kisha akafika mtume katika nchi moja. Fabadat lahu kusuru Sham, yakamdhihirikia yeye majumba ya Sham. Faqala lahu Jibril, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafala thumma rakiba, mtume akaswali kisha akampanda buraku. Fantalaqa alburaku yahwi bih, akaondoka buraku mbio pamoja na mtume. Faqal, akasema, atadri aina sallaita, unajua wapi umeswali? Qala la, akasema hapana. Qal sallaita baita lahm, umeswali sehemu inaitwa Baitu Lahm. Haithu wulida Isa ibn Maryam, hapo ndipo alipozaliwa Sayyidina Isa ibn Maryam. Wa bainama huwa yasir, na wakati huo mtume anakwenda, ala alburaq, yuko juu ya buraq. Idh raa ifritan min aljin, ghafla alimuona muhuni wa kijini, yatlubuhu bishu'latin min nar, akimtafuta mtume kwa kijinga cha moto. Kullama altafat raahu, kila akigeuka mtume anamuona jini huyo. Faqala lahu Jibril, basi akamwambia yeye Jibril, ala uallimuka kalimatin taquluhun, hivi sikufundishi maneno useme maneno hayo? Idha qultahunna, utakapoyasema maneno hayo, tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi, kitazimika kijinga chake na ataporomoka kifudifudi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bala, basi akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nifundishe mwenzio nimeshikwa. Faqala Jibril, akasema Jibril, qul, sema hivi,
Kuna dua aliisoma Mtume Muhammad, alielekezwa na Jibril baada ya kuwa anafuatwa na afrit min jini, anamtafuta mtume kwa kijinga cha jini amdhuru. Lakini na sisi tunapata kwa maibra katika manfaa ya dua kwa mtu akikufata kwa baya. Kwa hiyo Jibril sasa anamuelekeza Mtume Muhammad hiyo dua ambayo itamsaidia kufuatwa na huyo jini mbaya. Dua yenyewe hii hapa, tuishike wenye simu wa rekodi.
a'udhu biwajhi llahi alkarim, najilinda kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi tammat, na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, ambayo hawezi kuyakiuka mwema wala muovu. Min sharri ma yanzilu minas samaa, najilinda kutokana na shari inayotelemka kutoka juu. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, na najilinda kutokana na shari inayopanda kwenda juu. Wa min sharri ma dharaa fil ard, na najilinda kutokana na shari inayotoka chini. Wa min sharri ma yakhruju minha, na kutokana na shari yenye kutoka chini. Wa min fitani llaili wan nahar, na najilinda kutokana na fitna za usiku na mchana. Wa min tawariqi llaili wan nahar, na miongoni mwa vituko vya usiku na mchana. Illa tariqan, isipokuwa kituko ambacho yatruku bikhairin, chenye kutuka kwa kheri. Ya Rahman, e Mwenyezi Mungu mwingi wa kuneemesha.
Baada ya kusoma dua hii Mtume, fankabali fihi watafiat shu'latuhu, akaporomoka kifudifudi yule jini na kikazimika kijinga chake cha moto. Wawajada rihan tayyiba, Mtume akaenda akasikia harfu nzuri. Faqal, akauliza, ya Jibril, e Jibril, ma hadhihi raiha, ni harfu gani hii? Qal, akasema Jibril, hadhihi raihatu mashitatu binti Firaun wa auladiha, hii ni harufu ya msusi wa mtoto wa Firaun na watoto wake. Bainama hiya tamshitu binta Firaun idh saqata almisht, wakati huo msusi akimsuka mtoto wa Firaun, ghafla lilimdondoka shanuo. Faqalat
Kulikuwa tunatumia lugha sasa hivi ni kama house girl au mkija, unajua familia za kifalme zinakuwa zina watu wanaangalia watoto wao, usafi wao, kila kitu. Kulikuwa kuna msusi anamsuka mtoto wa Firaun, mtoto wa mfalme. Wakati huo Firauni ni mfalme kama mfalme. Wakati anamsuka likadondoka shanuo lile, akasema maneno gani?
bismillahi ta'isa Firaun.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Yule mtoto wa Firauni aliyokuwa akisukwa akayasikia yale maneno, akamwambia yule msusi wa Firauni, yule msusi alikuwa akimsuka, nikamweleze maneno haya uliyosema baba yangu, yani nikakushtakie. Endelea.
Qalat na'am, akasema msusi ndiyo, kamwambie.
Akamwambia nenda kamwambie babako. Endelea.
Fa akhbaratuhu fadaaha, basi akaenda kumwelezea baba yake na akamwita msusi. Faqal, akasema Firaun, awalaki rabban ghairi, je, unaye mola isiyokuwa mimi, unaye Mungu we?
Anaulizwa yule msusi na bosi wake mfalme Firauni, anamwambia wewe unaye Mola kuliko mimi au kama mimi? Nini jibu la yule msusi? Alimjibu Firauni. Kuna ibra hapa.
Qalat na'am, akasema ndiyo. Rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na ndio mola wako wewe, Mwenyezi Mungu mmoja.
Anamwambia Firauni, zama hizo Firauni huwezi kumkabili kumwambia kitu chochote, with confidence, kwa kumwogopa Allah. Tunafundishwa iman, ndio ibra inayopatikana hapa. Anamwambia rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na ndio Mola wako wewe Firauni, nao ni Allah. Je, sisi tutaweza kukabili jambo hili ukishabanwa? Endelea.
Wa kana lilmar'at ibnan wa zawj, alikuwa yule mwanamke ana watoto wawili na mume. Fa arsala ilaihim, akawapelekea habari wao. Farawada almar'a, akamtaka yule mwanamke, wa zawjaha, na mumewe, an yarji'a an dinihima, warejee katika dunia yao ya upotovu. Fa abaya, wakakataa. Faqal, akasema Firaun, inni qatilukuma, mimi nitakuweni. Qalat, akasema msusi, ihsana minka ilaina, uzuri ulioje kutoka kwako kutufanyia sisi.
Allahu Akbar.
In qataltana, utakapotuua, antajalana fi baitin wahid, utuweke katika kaburi moja, fatadfinana fihi jamia, na utuzike humo sote. Qal, akasema Firaun, dhaka lak, hilo umepata, bima laka alaina min alhaq, katika kutokana na haki ambayo iliyokuwa kwetu sisi, hilo umepata. Fa amara bibaqaratin min nuhas, basi akaamrisha Firauni litokoswe sufuria la shaba. Fa uhmiyat, likatokoswa. Thumma amara biha, kisha akaamrisha kwa hilo sufuria, litulqa fiha, atiwe ndani yake, hiya wa auladuha, yeye na watoto wake. Faulqu wahidan wahida, wakaingizwa mmoja mmoja, hatta balaghu asghara radi'in fihi, mpaka
Ghadhabu za Firauni zilivyomshika kupita kiwango, akaamrisha wafanyakazi wake walete sufuria la shaba kama lile tunaopikia biriani na pilau zomboko, eh? Likachemshwa na mafuta ili watie kama mnavutia mchele au nyama, mmoja baada ya mwingine, kwa kumwambia tu wewe sio Mungu, Mungu wangu mimi na ndio Mungu wako wewe. Hilo tu likawa ni kosa kubwa kiasi ambayo mfanyakazi wake alikuwa akimshughulikia watoto wake, akaamua amuoe kwa njia hiyo ya kikatili, kumtia, kumweka mmoja baada ya mwingine katika sufuria la shaba. Endelea, pana ibra hapa, tusikilize vizuri kidogo.
faulqu wahidan wahida, basi wakatiwa mmoja mmoja, hatta balaghu asghara radi'in fihim, mpaka ikafikia zamu ya mtoto mdogo mwenye kunyonya miongoni mwao. Faqal, akasema, ya umma, e mamangu, qi'i wala tataqaisi, ingia wala usiogope, fa innaki ala alhaqi, hakika wewe upo katika haki.
Faulqiyat hiya wa auladuha, basi akatumbukizwa mama huyo yeye na watoto wake. Watakallama fil mahd, waliozungumza wangali wachanga, arba'atun, ni watoto wane, wahum sighar. Hadha wa kwanza ni huyu wa shahidi Yusuf, wa pili yule aliotoa ushahidi wa Nabii Yusuf katika surati Yusuf, katika kisa cha Bi Zulekha alitoa ushahidi yule. Wa sahibu Jureij, na sahibu Jureij, mcha Mungu Jureij, huyu ndio ambaye alisingiziwa amezini na watu wake, basi kuna mtoto pia alitoa ushahidi. Wa Sayyidina Isa ibn Maryam, na Sayyidina Isa ibn Maryam mwenyewe alitoa ushahidi wakati alipozaliwa na mama yake Mama Maryam.
Katika tarehe inaonyesha watoto waliozungumza katika hali wakiwa ni tifli wachanga ni wanne. Ni huyu ambaye alimwambia mama yake aingie katika sufuria la shaba, na wa pili ni nani?
Shahidi wa Nabii Yusuf.
Na yule katika kisa cha Nabiiullah Yusuf ambaye alishuhudilia kumtolea ushahidi Nabiiullah Yusuf kama kazini na mke wa mfalme ili amsafishe Nabiiullah Yusuf. Alikuwa katika hali ngumu sana, Mwenyezi Mungu akajalia yule mtoto mdogo azungumze. Wangapi huyo? Wa pili.
Wa pili sahib Jureij Cham.
Watatu na Sahibul Jureij. Kuna mtu mmoja alikuwa mcha Mungu, lakini peke yake ana kisa kirefu, tuseme tu tupite. Kama kaida binadamu, hata ukijitahidi kuwa vipi msafi, watatokea watu tu, kwa sababu katika jamii, nitaongeza kitu kidogo, katika jamii kiongozi wa aina yoyote, awe shekhe awe nani awe nani, si wa siasa, ahakikishe atakutana na watu watano maisha yake yote mpaka utamaliza, hawa huepukani nao. Panatokea mtu wa kwanza anakuwa anakupenda tu bila sababu, ukimuuliza mimi namuadmire tu yule, nampenda tu. Mtu wa pili anakuwa hakupendi bila sababu, anakuwa hakupendi tu. Ukimuuliza kwa nini umpenda, sasa mimi sina sababu yoyote, simpendi tu. Mtu wa tatu anakuwa anakukubali bila sababu. Asa yule bwana mimi namkubali yule, kwa nini? Sasa mimi namkubali tu. Mtu wa tatu. Mtu wa nne anakuwa hakukubali hata kama usome vipi, uwe na fani zote, uwe na elimu vipi, akiuliza ba mimi simkubali tu yule, sababu sasa mimi na yule nyota wala zendi. Mtu wangapi huyo? Wanne. Mtu wa tano hatari kuliko hawa wanne, ambao kila mtu atakayekuwa kiongozi watu wao watapambana nao katika maisha. Mtu wa tano mnajua yupi? Ni yule anayekubebea viatu vyako, akakubusu, akakupenda mbele za katika macho ya watu, kumbe yule ndio mtu mbaya na kwenda kukumaliza kwa watu sehemu nyingine. Hapo ndipo walipopata mitihani watu wakubwa wote katika uongozi. Hapo ndipo walipopata mitihani mitume na watu wa Mungu wote. Hapo lazima papatikane dua na mambo makubwa, ndio Mwenyezi Mungu atakunusuru. Mtu wa tano ndio kafelisha watu wote. Watu wengi wanafeli katika namba tano hiyo. Kwa hiyo hapa palikuwa huyu mcha Mungu yule. Kuna watu tu ule ucha Mungu wake wa kujificha na kufanya ibada ulikuwa na akera vile pia katika jamii. Hebu fikiria, sio wakwele na wavuta bangi, sio wakwele na majambazi. Yule mcha Mungu kwa kule ule ucha Mungu wake pia ulikuwa unamtia hasadi na watu, eti mtu anamwonea usda mpaka mcha Mungu. Kwa hiyo wakamtengenezea fitna katika mji kuwa kamtia mtu mimba. Umeniona? Na ile fitna ikasukwa. Kama mnavyojua fitna ilivyo, ikisukwa ikikubali, Allahu akbar, tamu kuliko biriani, waliyadhu billah. Ikisukwa fitna, ukisukiwa mahala fitna ikakubali, ile fitna ikanyoka kwenye mstari, kutoka hapo labda nguvu za Mungu. Huyu wa jamii ikakubali huyu Jureij kwamba ni mcha Mungu, huyu mfeki kazini kweli, na kamtia mtu mimba, ndio ikabidi hakuna njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie, amlete mtoto kwa taufiki ya Allah, amsemeze yule mtoto ili amsafishe yule mcha Mungu wa watu. Kinyume, failure to do that, kinyume cha kutofanya hivyo, ingeonekana kama ile Jureij kapanga na watu ili asafishwe. Ilibidi lazima uje msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote mjipange na muombe dua sana, Mwenyezi Mungu atupe ulinzi. Unaweza ukatengenezewa jambo mtu, jamii ikakubali, kumbe li jambo wala hujafanya wala hujahusika, lakini limeingizwa katika nyoyo za watu, limesukwa katika nyoyo za watu, limesukika.
Kwa hivyo hivi visa vina maana, watu wakaamini kweli kwamba wewe hufai, kumbe kwa Mwenyezi Mungu daraja yako kubwa. Ndio hivi visa. Kwa hiyo ni mtoto wangapi kuzungumza katika utoto?
Watatu,
Watatu. Wanne ni nani?
Sayyidina Isa.
Isa bin Maryam. Katika tarehe sidhani Sheikh Athman panaonyesha kuna watoto zaidi ya wanne waliosema utotoni, wapo. Tarehe utatueleza wengine waliosema zaidi ya hawa wanne inshallah utakapokuja, ili watu wapate zidi kupata faida. Tusisimame tu kwamba kuna watoto wanne, la, kama fihi ziada, kuna ziada zaidi ya watoto wanne waliozungumza utotoni, inshallah utapita kidogo ili watu wapate kupata faida. Basi endelea.
Thumma ata ala qaumin, kisha mtume akawaendea watu, baina aidihim, mbele zao, lahmu nadijun fi qudur, kuna nyama nzuri iko katika chungu, wa lahmun akhar, na nyama nyingine, niun khabith, mbaya yenye kunuka. Fajalu, basi wakawa wale watu, yakuluna minan ni'il khabith, wanakula ile nyama ambayo mbichi yenye kunuka, wayad'una an-nadija at-tayyib, na wanaiacha ile nzuri iliyopikika vizuri. Faqal, akauliza, ma hadha ya Jibril, nini hii? Qal, akasema Jibril, hadha ar-rajulu min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika ummati wako. Takunu indahu almar'atu alhalalu at-tayyiba, huwa naye mwanamke wa halali wa ndoa mzuri. Fayati imra'atan khabitha, humwendea mwanamke asiyekuwa wa ndoa mbaya. Fayabitu indaha, hulala pamoja na mwanamke huyo, hatta yusbih, mpaka asubhi. Walmar'a, na mwanamke naye, taqumu min indi zawjiha, huondoka kutoka katika kitanda cha mumewe, halalan tayyiba, wa halali tena mzuri. Fatati rajulan khabitha, humwendea mwanamme mbaya si wa ndoa. Fatabitu ma'ahu hatta tusbih, hulala pamoja na mwanamme huyo mpaka asubhi. Thumma ata ala khashabatin, kisha mtume akaja akaliona gogo, ala tariq, liko njiani, la yamurru biha thawbun wala shay'un, halipitwi na nguo wala na chochote, illa kharaqatu, isipokuwa hulitoboa. Faqal, akauliza mtume, ma hadha ya Jibril? Qal, akasema Jibril, hadha mithlu aqwami min ummatika, huu ni mfano wa watu katika ummati wako. Yaquduna ala tariq, wanakaa njiani, fayaqta'unahu, na wanafanya ujambazi. Watala, basi akasoma aya hii, wala taq'udu bikulli siratin tu'idun watasudduna an sabilillah, wala msikae katika kila njia mkifanya uadui, watasudduna an sabilillah, na kuwazuia watu kwenda katika njia za Mwenyezi Mungu. Waraa rajulan, akaja mtume akamwona mtu, yasbahu fi nahri min dam, anaogelea katika mto wa damu, yulqamu alhijara, huku akipopolewa kwa mawe. Faqala ma hadha ya Jibril, akauliza nani huyu? Qal, akasema hadha mithlu akili riba, huu ni mfano wa mtu mwenye kula riba. Faqal thumma ata ala qaumin, kisha akaja akamwona mtu, qad jamaa hazmata hatabin, amekusanya mzigo wa kuni, la yastati'u hamlaha, hawezi kubeba, wa huwa yazidu alaiha, naye anazidisha mzigo mwingine. Faqal ma hadha, akauliza mtume nini hii? Qal, akasema Jibril, hadha ar-rajulu min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika ummati wako. Takunu indahu amanatu nnas, huwa nazo yeye amana za watu, la yaqdiru ala adaiha, hawezi kuzirejesha, wayazidu an yatahammala alaiha, na anazidi kuchukua amana zingine. Wamarra biqaumin, mtume akaja akawakuta watu, lahum adfarun min nuhas, wana makucha ya shaba, yakhmushuna biha wujuhahum, wanajiparura kwa makucha hayo nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqal man haulai ya Jibril, akauliza mtume akina nani hawa? Qal, akasema Jibril, haulai alladhina, hawa ni watu ambao yakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu, wayaqauna fi a'radihim, na wanakaa katika vyeo vyao, huyu hafai, huyu hanafaa. Wa ata ala juhrin saghir, kisha mtume akaja akaliona tundu ndogo, yakhruju minhu, anatoka katika tundu hiyo, thaurun adhim, ng'ombe mkubwa. Faja'ala thauru, akawa yule ng'ombe, yazid yuridu an yarja, anataka kurejea, min haithu kharaja, pale alipotoka, fala yastati', na wala hawezi. Faqal, akauliza mtume, ma hadha ya Jibril?
Mtume alimuona ng'ombe anatoka katika tundu dogo, tundu dogo, ikawa yule ng'ombe anataka tena kurejea katika ile tundu dogo na asiweze. Pana ibra hapa. Kwa sababu gani hakuweza? Liko jambo mbele lizungumze.
Hadha arrajulu min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika ummati wako. Yatakallamu bilkalimati alazima, huzungumza neno kubwa. Thumma yandamu alaiha, kisha anajuta juu ya neno hilo.
Ibra inayopatikana hapa ni kuchunga ulimi. Linakutoka linakuchomoka neno. Binadamu kabla ya kutaka kusema jambo na jamii au na watu, chunga ulimi wako, tazama ulimi wako. Linaweza likakutoka neno katika jamii halifutiki tena, wala huwezi kulitengeneza tena likawa jambo zuri. Litakavyochukuliwa ni jambo ambalo litakumaliza wewe mwenyewe. Hapa panatakiwa ibra sana. Binadamu uipe nafasi ulimi na akili kabla ya kuzungumza. Ndiyo mfano wa ng'ombe huyu, ametoka katika tundu ndogo, anataka kurudi, kashindwa. Unataka kuitengeneza jamii, kutengeneza maneno yaliyokuropoka, huyawezi tena kuyatengeneza. Endelea.
Wasara, basi akaenda. Faidha huwa biajuzin, akamwona bibi kizee, ala janibi tariq, pembezoni mwa njia. Faqalat, akasema yule bibi, ya Muhammad, e Muhammad, undhurni as'aluka, ningoje nikuulize. Falam yatafit ilaiha, mtume hakumgeukia. Faqal man hadhihi ya Jibril, akauliza ni mwanamke gani huyo e Jibril? Qal, akasema Jibril, innahu lam yabqa umru dunya, hakika haukubaki umri wa dunia, illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, isipokuwa sehemu iliyobakia ya umri wa huyu bibi kizee. Thumma nazala anil buraq, kisha mtume akateremka kutoka katika buraq. Warabata bibabi almasjid, na akamfunga buraku huyo katika mlango wa msikiti. Bilhilqati allati, katika kifungio ambacho kanat tarbutuhu biha alanbiya, walikuwa wakimfunga mitume wengine alayhimus salatu wassalam. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, anna Jibrila, hakika Jibril atasakhara, aliliendea jiwe, fawadaa usbu'ahu, na akaweka kidole chake fia katika jiwe hilo, fakharaqaha, akalitoboa, washudda biha alburaq, na akafungwa ndani ya jiwe hilo buraq.
Safari tumesema ni Isra wal Mi'raj. Wakati ndio wameshatoka Maka wanaelekea njiani, wamekutana na matukio kama tuliyozungumza kwa mukhtasari, kwa haraka haraka. Imefika sasa inaanza kukoma ile safari ya Isra. Pale Baitul Maqdis kuna kijisehemu Jibril akamchukua yule Buraq sasa na kumteremsha Mtume Muhammad, akamchukua yule Buraq na kumfunga pembeni ili wapate kuingia katika msikiti wa Jerusalem ambaye ni Baitul Maqdis hivi sasa. Endelea.
Faadhana Jibril almalaika, aliadhini Jibril kuadhinia malaika. Wanazalat minas samaa, wakateremka kutoka juu. Wahashara Allahu lahu jamia almursalin, akakusanya Mwenyezi Mungu kumkusanyia mtume mitume wote, wal anbiya, na mitume anbiya. Fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil malaika, akaswalisha mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaswalisha malaika, wal mursalin, na mitume. Falamma nsarafa, wakati walipomaliza, qala Jibril, alisema Jibril, ya Muhammad, e Muhammad, atadri man salla khalfaka, unamjua aliyeswali nyuma yako? Qala la, Jibril akasema, mtume akasema siwajui. Qal, akasema Jibril, kullu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, mitume yote, kila mtume aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma athna kullu nabiyyin min al-anbiya'i ala rabbih bithana'in jamil, kisha akajisifu kila mtume miongoni mwa mitume kwa muli wake kwa sifa zilizokuwa nzuri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum athna ala rabbih, nyote mmejisifu kwa Mola, kwa Mwenyezi Mungu. Wa ana muthni ala rabbi, na mimi najisifu kwa Mola wangu.
Ndugu Waislamu, palipofika Baitul Maqdis, Jibril faadhana muadhdhin wa uqimat as-salah faqamu sufufa yantadhiruna man ya'ummuhum faakhadha Jibril biyadihi sallallahu alayhi wasallam faqaddamahu. Mwenyezi Mungu kwa sharafu ya Mtume Muhammad Kwa mapenzi ya Mtume Muhammad alimkusanyia mitume anbiya na mursal katika Baitul Maqdis, wamekaa kama hivi kwa mfano. Na aloadhini katika riwaya inasema aliadhini ni Jibril, akakim sala. Sasa wale mitume waliokuwa Baitul Maqdis wanatazama, kila mtume ana sharafu ambayo Mungu kampa. Katika sisi nani ataswalisha? Jibril akauchukua mkono wa Bwana Mtume Muhammad akamtanguliza mbele, akaambia waswalishe hawa. Ishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja yake kwa mitume mingine. Walipomaliza kuswali, wakatakiwa kila mtume katika wale mitume anbiya na mursal waliokuwepo pale msikitini Baitul Maqdis, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia Bwana Mtume Muhammad, kila mmoja ajisifu katika sifa alizopewa na Mola wake za sharafu zile za utume. Pakawa kila mtume anataja sifa na sharafu na cheo ambacho kwamba kapewa na Mola wake. Kama mnavyojua Nabiullahi Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu alimpa katika kumpa katika nafasi yake ya utume wake kwamba aliweza kufufua watu waliokufa, maradhi yaliyo ambayo yameshindikana kutibika kwa Nabii Isa akiyatibu, vipofu akiwaonesha. Hapa leo atoke mtu tu, atoke mfano wa mtu akafufue watu pale makaburini, itakuwaje kizaizai chake? Watu wote waliokufa anakufufulia babu yako, shangazi yako, miujiza ya hali ya juu. Nabiullahi Musa alikuwa akisema na Mola wake kwa namna ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua akimsemesha vipi na akimjibu vipi. Ukimwangalia Nabiullahi Suleiman bin Daud, Mungu alimsakhirishia mambo yote, upepo, vyuma, majini, wote wanyama, alikuwa akizungumza mpaka na sisimizi Suleiman bin Daud. Kwa hiyo kila mtume akawa anajisifu katika zile sifa alizopewa na Mola wake, lakini sasa ikafika zamu ya sifa atoe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zisikilizeni sifa za Mtume Muhammad ambazo akiwaambia mitume wenzake. Sema,
Alhamdulillahi alladhi, sifa njema zinamhusu Mwenyezi Mungu ambaye arsalani, aliyenipeleka mimi, rahmatan lilalamin, ni rehma kwa viumbe wote, wa kafatan linnas, na watu wote, bashiran wa nadhira, hali ya kuwa ni bashir na hali ya kuwa ni nadhir. Wa anzala alayya alquran, na akaniteremshia mimi Quran, fihi tibyanun likulli shay, ndani yake kuna uwazi wa kila kitu. Wajaala ummati khaira ummatin ukhrijat linnas, akaujalia ummati wangu ndio bora ya umma uliotolewa kwa watu. Wajaala ummati wasata, na akaujalia ummati wangu wakati na kati. Wajaala ummati humul awwaluna wal akhirun, kajalia ummati wangu wao ndio wa mwanzo na wa mwisho. Washarah li sadri, na akanikunjulia mimi kifua changu. Wa wadaa anni wizri, na akaniondoshea mimi mazito yangu. Wa rafa'a li dhikri, na akanitukuzia mimi utaji wangu. Waja'alani lakhfati fatihan khatima, na akanijalia mimi ndio mtume wa mwanzo na ni mtume wa mwisho. Faqala Ibrahim, akasema Sayyidina Ibrahim, bihadha, kwa sifa hizi, faddalakum Muhammad, amekushindeni Muhammad
baada ya mitume yote kujisifu na kuingia Bwana Mtume Muhammad naye kutoa sifa zake kama alizozitoa Nabiyullahi Ibrahim, akawaambia wale mitume anbiya mursal kwamba jamani, hey, bihadha faddalakum Muhammad, kwa sifa hizi amekushindeni Mtume Muhammad.
sallallahu
Sheikh Athman, kwa lugha ilikuwa inatakiwa bihadha faddalakum Muhammad au bihadha faddalana Muhammad, kwa sababu Nabiyullah Ibrahim naye alikuwemo. Faddalana faddalakum, babu lusta. Aha, basi bihadha faddalakum Muhammad, kwa sifa hizi amekushindeni Mtume Muhammad. Baada ya hapo tu jamani, kwa mukhtasari tutaadhini, lakini safari ya Mtume Muhammad na mambo aliyoyaona kutoka Isra mpaka hapa Baitul Maqdis yalikuwa ni mengi, tumechukua mukhtasar. Kwa kutokea hapa sasa tunampeleka Mtume Muhammad mbinguni, lakini pataadhiniwa, tunaanza wingu ya saba, wingu ya kwanza, Ya pili, ya tatu na nne, ya tano, tuwe makini. Anaondoka Mtume Muhammad sasa ardhini, anakwenda mbinguni. Hapa tulipofika tutaadhini, ikisha tutaendelea insha Allah. Alafu tutawakaribisha mashehe zetu watie nyema. Jambo lenyewe jamani, nataka nikwambieni Waislamu, kwa mwaka tunalifanya hii Qissatul Mi'raj mara hii moja, tuwe wastahamilifu kuwepo msikitini sana, kuna faida kubwa sana. Kwa baada hapa tena mwakani idha arada Allah tutakutana tena. Kwa hiyo mambo kama haya tuyape muda, kama watu wanavyochukua muda kukaa mipirani kuanzia saa 8 kusubiri mechi saa 11 au saa 1 usiku, saa 8 na mashati wamevua, wengine wana vitambi, watu wazima wanaonekana mpaka kwenye TV. Sheikh Adhini.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Isra Miraj. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salati.
صلاة القائمات سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة ما بعث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف. Naam, tumetoka kuzungumza tarikh ya Isra mpaka hapa Miraj, kwamba Isra ni kutoka haram ya Maka mpaka Baitul Maqdis. Msafara ule unakuwa umemalizika pale. Sasa tunakwenda mbingu ya kwanza. Izungumze. Kwa kifupi, msafara wa ardhini umemalizika, unaanza msafara wa mbinguni, sivyo? Wa ardhini umekwisha, kaoneshwa aliooneshwa Bwana Mtume Muhammad na Jibril. Sasa wanaianza safari ya mbinguni. Tutapita katika hizi mbingu kwa mukhtasar ili tuweze kuwapa nafasi mashekhe na muda insha Allah.
Fastaftah Jibril, akataka kufunguliwa Jibril baba samaa, wingu wa dunia.
Ililetwa ngazi kwanza, Miraj ililetwa ngazi, ndio Miraj yenyewe. Basi endelea.
Qila man hadha, akaulizwa nani huyu? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Qila wa man ma'aka, akaulizwa kwa pamoja na nani? Qala Muhammad, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila waqad ursila ilayhi, je, amepewa utume? Qala na'am, akasema ndio. Thumma utiya bil mi'raj, kisha ikaletwa ngazi, alladhi ta'ruju alaiha arwahu bani adam, ngazi ambayo hupanda juu ya ngazi hiyo roho za watoto wa Adam. Falam tara alkhalaiq, hawajapatapo kuona viumbe ahsana minhu, uzuri zaidi kuliko hiyo. Lahu mirqatun min fidda, ina vipandio vya fedha, wa mirqatun min dhahabi, na vipandio vya dhahabu. Wa huwa min jannati alfirdaus, na ngazi hiyo imetoka katika pepo ya Firdaus. Munaddadun billu'lu, imepambwa pambwa kwa malulu.
An yaminihi malaika wa an yasarihi malaika, kuliani kwake kuna malaika na kushotoni kwake kuna malaika. Fasaida huwa wa Jibril, basi wakapanda mtume na Jibril, hatta intaha ila babi min abwabi samai dunya, mpaka wakafika katika mlango miongoni mwa milango ya uwingu wa dunia. Yuqalu lahu babu lhifdha, unaitwa mlango huo mlango wa hifdha. Wa alayhi malakun, na juu yake kuna malaika, yuqalu lahu Ismail, anaitwa Ismail.
Katika mlango huu wa dunia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika alikutana na malaika anaitwa Ismail. Jibril anamwambia huyu malaika ndio mlinzi wa wingu huu wa dunia, anaitwa Ismail. Lam yas'ad ila as-samai qat wa lam yahbit ila al-ardi qat illa yawma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Malaika huyu hajapata kwenda juu kabisa tokeo Mwenyezi Mungu kamuumba, wala hajapata kuteremka chini kabisa, isipokuwa aliteremka chini siku moja tu aliyokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaenda wingu ya kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakutana Nabiyullahi Adam, akamtolea salam na Nabii Adam akamrejeshia salamu. Akaenda wingu ya pili akakutana na Nabiyullahi Isa bin Maryam. Jibril akamwambia mtolee salam, akamtolea salam Nabii Isa, naye akamrejeshia Mtume salam, wingu ya pili. Akaenda wingu ya tatu akakutana Nabii Yusuf, akamtolea salamu Bwana Mtume na Mtume naye akamrejeshia salamu. Mtume alimtolea salamu Nabii Yusuf na Nabii Yusuf akarejesha salamu. Akaenda wingu wa nne akakutana Nabiullahi Idrisa. Nafupisha kidogo kwa sababu ya wakati. Akaenda tena wingu ya tano akakutana na Nabii Harun. Akaenda wingu ya na wote mitume hao anawatolea salamu na yeye anamrejeshia salamu, anaonana nao. Mwenyezi Mungu kamjalia safari hiyo ya miujiza apate kuonana na mitume wenzake ambaye hajapata kukutana nao. Akaenda wingu ya sita akakutana na Nabiullahi Musa ibn Imran. Sasa mtume anaingia wingu ya saba anakutana na Nabiyullahi Ibrahim. Hapa itabidi kidogo tuipe nafasi kama dakika 10 kwa sababu kuna mambo kidogo, alafu ndio tuwapishe mashekhe. Mimi nipita katika hizi mbingu kwa haraka, mtume alikutana na nani na nani na nani, kwa sababu ya kuepusha wakati kidogo upate kutufaa insha Allah. Sasa tuko wingu ya saba. Naomba akili zenu tuzilete pamoja, tusaidiane kwa tujijue tuko katika wingu ya saba. Ingia wingu ya saba.
Falamma khalasa, wakati walipopita, fa idha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam bi Ibrahim, alimuona Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Khalilullah, ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, jalisun inda babil janna, amekaa mbele ya mlango wa pepo, ala kursiyi min dhahab, juu ya kiti cha dhahabu, musnada dhahrihi, hali ya kuchegemeza mgongo wake, ila albaiti alma'mur, katika baiti alma'mur, maahu nafarun min qaumihi, pamoja naye ana kundi la watu wake. Fasallama alayhi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faradda alayhi salam, naye akamrejeshia salamu. Faqala lahu, akamwambia yeye, marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Thumma qala, kisha akasema Nabii Ibrahim, mur ummataka falyukthir min ghiras aljanna, waamrishe ummati wako wafanye wingi wa mapando ya peponi. Fa inna turbataha, hakika mchanga wake tayibu ni mzuri, wa ardaha wasi'a, na ardhi yake ni pana. Faqal, akauliza Mtume, wama ghirasul janna, na ni nini mapando ya peponi? Qal, akasema Jibril, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Tuseme sote kidogo, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Basi akasema Nabii Ibrahim, hayo ndio mapando ya pepo. Wa fi riwayati, na katika upokezi mwingine unasema, iqra ummataka minni salam, wasomee ummati wako kutoka kwangu mimi salam. Wa akhbirhum, na uwaambie, anna aljannata tayyibatu turba, hakika ya pepo mchanga wake ni mzuri, adhbatul ma, maji yake ni matamu. Wa anna ghirasaha, na hakika mapando yake ni kusema hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Tuseme sote subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Subhanallah walhamdulillah wallahu. Wa indahu qaumun, na mbele yake aliwakuta watu, julusun, wamekaa, bidhul wujuh, nyuso zao ni nyeupe, kaamthali alqaratis, kama vile mfano wa qartas. Wa qaumun, na watu wengine, fi alwanihim, katika rangi zao, Shay'un, kuna kitu. Faqama haulai alladhina, wakasimama hawa watu ambao fi alwanihim shay'un, katika rangi zao kuna vitu. Qal fadakhalu naharan, wakaingia katika mto wa kwanza. Faghtasalu fihi, wakaoga ndani ya mto huo. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay'un, ikawa imepungua kidogo ile rangi waliokuwa nayo. Thumma dakhalu naharan, kisha wakaingia mto wa pili. Faghtasalu fihi, wakaoga ndani ya mto huo. Fakharaju, wakatoka. Wakad khalasa min alwanihim shay'un, ikawa imezidi kutakasika ile rangi yao. Thumma dakhalu naharan thalitha, kisha wakaingia katika mto wa tatu. Faghtasalu fihi, wakaoga ndani ya mto huo. Wakad khalasat alwanuhum, ikawa imetakasika kabisa ile rangi yao. Fasarat mithla alwan ashabihim, ikawa rangi yao mfano wa rangi za wenzi wao. Fajau, basi wakaja. Fajalasu ila ashabihim, wakakaa na wenzi wao. Faqal ya Jibril, e Jibril, man haulai albidhu alwujuh, ni watu gani hawa ambao nyuso zao nyeupe? Wa man haulai alladhina fi alwanihim shay'un, na ni watu gani ambao katika rangi zao kuna vitu vitu? Wama hadhihi alanharu allati, na mito gani hii ambayo dakhaluha, waliingia, waqtasalu fiha, na wakaoga ndani yake. Faqal, akasema Jibril, amma haulai albidhu alwujuh, ama watu ambao nyuso zao ni nyeupe, faqaumun, hawa ni watu lam yalbasu imanahum bidhulmin, hawakuchanganya imani zao na dhulma. Wa amma haulai alladhina fi alwanihim shay'un, na ama hawa watu ambao katika rangi zao kuna vitu, faqaumun, hawa ni watu khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali njema na nyingine mbaya. Fataba Allahu alaihim, wakataka toba na Mwenyezi Mungu akawakubalia toba yao. Wa amma hadhihi al-anhar, na ama hii mito waliokoga, fa awwaluha rahmatullah, wa kwanza unaitwa rahmatullah, wathani ni'matullah, na wa pili unaitwa ni'matullah, wathalith, na watatu unaitwa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Waqila, akaambiwa Mtume, hadha makanuk, hapa ni mahala pako, wa makanu ummatika, na mahala pa ummati wako.
Thumma rufa.
Thumma rufi'a ila sidratil muntaha, kisha Mtume akapandishwa sehemu itoe sidratul muntaha. Wa ilaiha, na hapo yantahi ma ya'ruju min al-ard, yanakomea yale yanayopanda kutoka chini. Fayuqbidhu minha, upokelewa hapo. Wa ilaiha, na hapo yantahi, yanakomea ma yahbitu min fawqa, yanayopanda kutoka juu, yanayoshuka kutoka juu. Fayuqbidhu minha, upokelewa hapo. Wa idha hiya shajaratun, na huo mkunazi ni mti, yakhruju min asliha, utoka katika asili yake, anharun min ma'in ghairi asin, maji yasiyokuwa na viluilui. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na maji ya maziwa yasiyobadilika ladha yake. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya pombe yenye utamu kwa wenye kunywa. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali iliyokuwa safi. Yasiru rakib, huenda mpandaji, fi dhilliha, katika kivuli cha mkunazi huu, 70 ama, miaka 70, la yaqta'uha, hawezi kukimaliza. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, fa idha fiha rummanun, katika mkunazi huo kuna makomamanga, kaannahu juludul ibli muqtaba, kama vile ngozi ya ngamia iliyokusanywa. Wa idha yatiruha, na ndege wake, kalbukhati, kama vile ngamia wenye nundu mbili. Faqala Abu Bakar, na hapo akasema Abu Bakar, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annaha lana amma, na sisi hawa tutakula ndege hawa peponi. Qala, akasema Mtume, akaltuha, mimi nimekula ndege hao, an'ama minha, ni wenye kuneemeshwa. Wa inni la arju, na mimi ninatarajia, an taakula minha, utakula ndege hao. Waraa nahara al-Kauthar, Mtume akauona mto wa Kauthar, ala hafataihi qibabu durri al-mujawwaf. Thumma urida alayhi an-nar, kisha ukadhihirishwa moto juu ya Mtume. Fa idha fiha ghadabullah, ndani ya moto huo kuna makasiriko ya Mwenyezi Mungu, wazajruhu, na makemeo yake, wa nikmatuhu, na maangamizo yake.
Allahu Akbar.
Lau turiha fiha alhijara, lau ilingetiwa ndani ya moto huo mawe, walhadidi, na vyuma, la akalatha, vingiliwa na moto huo.
Fa idha fiha qaumun, aliwaona watu, yakuluna aljif, wanakula mzoga. Faqala man haulai ya Jibril, akina nani hawa? Qala, akasema haulai alladhina, hawa ni watu ambao yaakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu. Yakfi.
Sahaba.
Thumma njalat anhu sahab, thumma njalat anhu sahaba, kisha kaondoshwa kiwingu kwa bwana mtume. Wa akhadha biyadihi Jibril, Jibril akaukamata mkono wa mtume. Fansarafa saria, wakaondoka haraka. Faata ala Ibrahim, akaja mpaka kwa Nabii Ibrahim. Falam yaqul shay'a, Nabii Ibrahim hakusema chochote. Thumma ata ala Musa, kisha akaja mpaka kwa Nabii Musa. Qal, akasema Nabii Musa, neema sahibu kana lakum, ama neema ya marafiki imekuwa kwenu, mmekwenda pamoja na mnarudi pamoja. Faqala, akauliza, ma sana'ta ya Muhammad, nini umetengeneza e Muhammad? Ma faradha rabbuka alayka wa ala ummatika, nini amefardhisha juu yako na juu ya ummati wako? Qal, akasema Mtume, faradha alayya wa ala ummati 50 sala, amefardhisha kwangu mimi na juu ya ummati wangu kuziswali swala 50, kila yaumin wa laila, kila usiku na mchana. Qal, akasema Nabii Musa, irji ila rabbik, rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, ukamwombe akupunguzie, anka wewe wa an ummatika, na ummati wako. Fa inna ummataka, hakika ummati wako, la tatiqu dhalika, hawaziwezi hizo. Fa inni qad khabartu an-nas qablaka, hakika mimi niliwaeleza watu kabla yako. Wabalautu bani Israil, na niliwajaribu bani Israil, waalajtum, na niliwahimiza, ashaddu almuajala, mahimizo makubwa, ala adna min dhalika, kwa swala chache kuliko hizo, inasemekana ni rakaa mbili. Fadhaafu anhu, hawakuziswali, watarakuhu, na wakaziacha. Fa ummatuka, basi ummati wako, adhafu ajsada, ni madhaifu mno wa viwiliwili, wa abdana, na miili, wa quluba, na nyoyo, wa absara, na uoni, wa asmaa, na usikizi. Faltafata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akageuka Mtume sallallahu alayhi wasallam ila Jibril, kumgeukia Jibril, yastashiruhu, akimtaka ushauri. Fa ashara ilayhi Jibril, Jibril akampa ushauri, annaam, anayosema Nabii Musa ni kweli, inshita, ukitaka, farji, rudi. Farajaa saria, basi akarudi haraka, hata intaha ila shajara, mpaka akafika katika mti. Faghashiyatuhu sahaba, kikamfunika kiwingu. Wa kharra sajida, na akaporomoka hali ya kusujudu. Thumma qal, kisha akasema, rabbi, e bwana wangu, khaffif anni wa an wa ummati, nipunguzie mimi na ummati wangu. Fa innaha, hakika ummati huo, adhafu al-umam, ni madhaifu mno wa nyimati. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu, wada'tu anhum khamsa, nimewaondoshea wao swala tano, zimebakia swala 45. Thumma njalat as-sahaba wa rajaa ila Musa faqala wudhi'a anni khamsa, nimepunguziwa mimi swala tano. Faqala irji ila rabbika, rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, ukamwombe akupunguzie. Fa inna ummataka la tatiqu dhalika, hakika ummati wako hawaziwezi swala 45. Falam yazal yarji baina Musa wa baina rabbih yahuttu anhu khamsan khamsa, hakuacha kuwa mtume akienda kati ya Musa na kati ya Mola wake huku akipunguziwa swala tano tano. Hatta qala Allah, mpaka akasema Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, e Muhammad. Qala labbaik, akasema mtume nimekuitikia. Wasaadaika, na ubwana ni wako. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, hunna khamsu salawat, hizo ni swala tano. Kila yaumin wa laila, utaziswali kila usiku na mchana. Kullu salatin, kila swala, biashrin, kwa thawabu 10. Fatilka 50 sala, basi hizo ni swala 50. La yubaddalu alqawlu ladai, sibadilishi maneno yangu, wala yunsakhu kitabi, wala sifuti maandishi yangu.
Unajua tunakwenda tukachunga na muda, lakini ni vyema vikaelezwa vitu vikaeleweka, sivyo shekhe? Vyema vikaelezwa vitu vikaeleweka. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushukuru Sheikh Salum, lakini mteremshe sasa Mtume Muhammad mpaka ardhini. Kuna jambo na katika kisa ndio tumalize, lakini tutachukua matukio muhimu tu basi.
Sasa mteremshe mbinguni, anashuka vipi ardhini? Kapanda Mtume Muhammad, tumewaeleza Waislamu na waumini wameelewa, kafika mbingu ya saba. Sasa anateremka vipi? Wakati bwana Mtume Muhammad anapotaka kuteremka, alikutana na Nabiullahi Musa, akamsifu kukutana kama neema ya marafiki imethibiti kwenu wewe na Jibril, mnakwenda pamoja mnarudi pamoja. Umepata zawadi gani mwenzangu ulivyokwenda huko? Ndio akamwambia nimepewa swala 50. Nabiullahi Musa akamwambia Mtume Muhammad, bwana we bwana, rudi huko kwa bwana mkubwa huyo awapunguzie swala 50, hawaziwezi. Ndio mpaka kuna safari ya kurudi na kwenda, kurudi na kwenda. Anatoka Mtume Muhammad anakwenda kwa Mola wake, anapunguzia swala 5, 45, 45, 40, 40, 35, 35, 30, zimekwenda mpaka zikabaki 5. Bado Nabiullahi Musa anamwambia rudi. Hawawezi bwana, hizo tano nyewe watachemsha tu, rudi tena hizo tano ukapunguziwe tena. Mwenyezi Mungu akamwambia la, zimebaki hizo tano, utakuja kueleza mashekhe niwape nafasi. Sasa ndo anarudi Mtume Muhammad, anatoka mbingu ya saba. Pale katika ule wingu wa saba kuna mambo yalifanyika pale ya Mtume Muhammad, lakini tusimalize yote, si mashekhe si wako, watakuja kutueleza pale mbingu ya saba palifanyika nini baina ya Mwenyezi Mungu na Mola na mtume wake Muhammad. Isipokuwa tumteremshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anarejea alipata mtihani Mtume, anarejea sasa kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani kwake, twende hapo, akakaa kibarazani, karejesho. Ile utaratibu mzima wa marejesho na safari tunaupunguza mawaidha, tuseme tu tuchukue kipande hiki. Mtume sasa karejea ule usiku mzima aliyokwenda, sasa asubuhi amekaa, tazama hapo, amekaa kibarazani kwake anajifikiria, mimi jinsi ninavyopigwa vita katika mji wetu. Wanasema nini? Mfalme atambi kwao, wanasema nini? Mfalme atambi kwao, Sasa mimi hawa watu niliozunguka wanavyonipiga vita hivi ninavyowaambia tu mimi mtume tu hawaamini. Hivyo mi kweli hawa watu walionizunguka katika mji wa kwetu hapa Maka, na waanzaje kuambia kuamini nilikwenda mbinguni mpaka wanikubali na upinzani mkubwa hapo? Alikuwa amekuwa mdhaifu sana. Kuna mtu mmoja anaitwa
Abu Jahl.
Abu Jahali. Alikuja Abu Jahali akamuuliza Mtume kalmustahzib, anamfanyia vile istihza, bwana mkubwa we, vipi mambo? Halkana min shay'in, leo je una chochote kipe tena umekuja nacho? Maki na kuona umekaa kaa tu. Abu Jahali Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi ajibu, kwa sababu ni safari ya uhakika na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anazo salamu alizokuja nazo, lazima wafikishie watu pasi na kujali nani atamkubali nani hamkubali. Tuelezee hapa kipande tupate kuwapata mashekhe.
Famarra aduullahi Abu Jahl, mara akapita adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahl, fajaa hatta jalasa ilayhi, akaja mpaka kaka kwa Mtume. Faqala lahu kalmustahzi hal kana min shay'in, je leo kuna chochote Muhammad? Qala na'am, akasema Mtume ndio. Qal, akasema Abu Jahl, ma hu, nini tena? Qal, akasema Mtume, usriya bil laila, nimepelekwa mimi usiku. Qal, akasema Abu Jahl, ila aina?
Abu Jahali anamuuliza Mtume kama anamuuliza kwa istizai, lakini anamuulizaje? Mtume anasema mimi leo nimepelekwa usiku huko.
Qal ila baiti al-Maqdis, akasema nimepelekwa mpaka Baiti al-Maqdis. Qal thumma asbahta baina dhahranina, je umerudi kabla ya subhi? Qala na'am, akasema Mtume ndiyo. Falam yara annahu yukadhibuhu makhafatan annahu yajhaduhu alhadith in daa qaumahu ilayhi. Abu Jahl hakuona vema kumkadhibisha Mtume pale pale, akaona asije akakataa yale mazungumzo yaliyozungumza pindi akiwaita watu wake.
Abu Jahali akati anamfanyia istizai Mtume akumuuliza, bwana umeenda mpaka Baitul Maqdis usiku huo? Ndio, Mtume anajibu. Na umerejea usiku huo? Kwa mfano mtu akwambia ni mimi nimetoka sasa hivi hapa mpaka Zambia usiku huu mmoja na sasa hivi nimerudi, lakini kwa njia labda haieleweki zama hizo. Amesema kweli? Basi akasema napunguza maana hii kusoma sana. Akamwambia kama ni hivyo, kweli basi mimi nataka kuwaita watu wangu. Je, nikiwaita watu wa mji na we umekaa hapo utawaeleza kama ulivyonieleza mimi?
Au utapinda pinda? Mtume akasema walete. Endelea.
Qala, akasema Abu Jahal, ya ma'shara bani Ka'b bin Lu'ay, enyi mkusanyiko wa Bani Ka'b bin Lu'ay, halumu halumu, njooni njooni. Fanqadat ilayhi almajalis, vika katika vikazi. Waja'u hatta jalasu ilayhima, wakaja mpaka wakakaa kati ya mtume na Abu Jahal. Faqala, akasema Abu Jahal, hadith qaumaka bima haddathani bih, waelezee watu wako kama ulivyonielezea mimi.
Akakumkusanyia watu Abu Jahali kwa kupiga halumu halumu, njooni leo kuna habari mpya katika mji, mtu wetu yule katuletea mambo mapya leo, anasema ameenda huko usiku mmoja amerudi. Watu wamemkusanyikia Mtume Muhammad. Mtume amekaa kwenye baraza peke yake, ana la kufanya. Umati umemzungukia Abu Jahali, anamwambia sasa waeleze kama ulivyonieleza mimi ya Rasulullah. Akumwita ya Rasulullah, Muhammad, waeleze hawa kama ulivyonieleza mimi. Sikilize Abu Jahali.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inni usriya billayla, mimi nimepelekwa usiku. Qalu, wakauliza watu wote, ila aina, umepelekwa mpaka wapi? Qal, akasema mtume, ila baiti almaqdis, nimepelekwa mpaka baiti almaqdis. Qalu, wakauliza, thumma asbahta baina dhahranina, kisha umerudi kabla ya subhi? Qala naam, akasema mtume ndiyo. Famin baini musaffiqin wa min baini wadhi'i yadahu ala ra'sihi muta'ajjiba, kuna kati yao wenye kupiga makofi kwa kumjoki na kuna kati yao wenye kuweka mikono yao juu ya vichwa vyao mutaajiban, kwa kuona ajabu, wadhaju, na wakipiga mayohe, wa a'dhamu dhalika, wana wakilifanya hilo jambo kubwa kabisa.
Ya subhanallah.
Faqala Mut'im ibn Adi, akasema Mut'im ibn Adi, kullu amrika qabla al-yawm, maneno yako yote unayotuambia kabla ya leo, kana amama, yanakuwa afadhali, ghaira qawlika al-yawm, isiyokuwa neno lako la leo. Ana ashhadu annaka kadhibun, mimi ninashuhudia hakika wewe Muhammad ni muongo.
Kuna mtu wakati wa Mtume alikuwa akiitwa Mut'im bin Ali, akamwambia Mut'im bin Ali akamwambia Mtume, maneno yako yote unaotueleza yale ya uongo uongo unakuwa una afadhali kidogo, ila uongo wako wa leo to the maximum, leo umezidisha.
Bin Adi, bin Adi.
Wewe bwana Muhammad leo umetuzidishia. Endelea.
Nahnu nadribu akbada al-ibil ila bait al-maqdis mus'idan shahra wa munhadiran shahra, sisi tunakwenda kuangamia Bait al-Maqdis, kwenda mwezi mmoja kurudi mwezi mmoja. Tazumu annaka ataitahu fi layla, unadai wewe umekwenda kwa usiku mmoja.
Huyo Mut'im bin Adi anamwambia Mtume, wewe safari ambayo sisi tunaenda mwezi mmoja, wewe unaweza kutuambia kwamba umesafiri kwa usiku mmoja? Si muongo wewe? Mtume amepata mitihani mikubwa sana ya kutangaza Uislamu. Endelea.
Wallata wal uzza la usaddiquka, na apa kwa miungu yangu hii sikukubali wewe Muhammad. Faqala Abu Bakar, basi akasema Abu Bakar, ya Mut'im, e Mut'im, bi'sa ma qulta libni akhika, ubaya ulioje unaomwambia mtoto wa ndugu yako. Jabbahtahu wa kadhabtahu, unamkabili uso kwa uso na unamfanya ni mwongo. Ana ashhadu annahu sadiqun, mimi nashuhudilia hakika Mtume Muhammad ni mkweli. Faqalu, basi wakasema, sif lana Bait al-Maqdis, hebu tusifie sisi Bait al-Maqdis.
Wacha tusizungumze kidogo na tupunguze mlolongo hapa sasa. Walipokuwa wamemhoji Mtume Muhammad na Mtume akasema ndio nimepelekwa, basi wakamwambia basi sasa kama wewe kweli umepelekwa Baitul Maqdis, tusifie msikiti wa Baitul Maqdis ukoje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani tueleze. Kwa mfano umetuambia wewe hapa sasa hivi mmoja wenu akisema mimi nimefika Madina. Haya, tutakuuliza swali, hebu tusifie msikiti wa Madina wakati wa TV hakuna, ukoje? Sio swali hilo. Sasa wale wanamuuliza Mtume, tueleze sasa Baitul Maqdis ukoje? Mtume kidogo alipata mtihani kwa sababu alipokwenda kule hakuwa na muda kuhesabu milango ikoje, nguzo zikoje, vitasa viko vipi, au lile eneo yenyewe liko vipi. Kaenda kwa kazi maalum, kwa ibada maalum. Sasa ameshapigwa swali kama hilo zito, nini afanye? Lakini iko miujiza Mwenyezi Mungu ilitokea, akamfariji mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieleze.
Faqalu, waliuliza, sif lana Bait al-Maqdis, tusifie sisi, tuelezee sisi Bait al-Maqdis. Kaifa binauhu, vipi jengo lake, wa kaifa hayatuhu, na vipi mapambo yake, wa kaifa qurbuhu min aljabal, na vipi ukaribu wake na mlima. Wa fil qaumi, na katika wale watu, man safara ilaihim, kuna waliosafiri kwenda huko. Fadhahaba yan'itu lahum binauhu kadha, Akawa akiwasifia jengo yake yako hivi, wa hayatuhu kadha, na mapambo yake yako hivi, wa qurbuhu min aljabali kadha, na ukaribu wake na mlima ni hivi. Fama zala yan'ituhu lahum, hakuacha kuwa mtume akiwasifia wao, hatta altabasa alayhi na'tu, mpaka zikamponyoka zile sifa. Fakariba karban, basi akatatizika mtume, ma kariba mithluhu, hajapatapo kutatizika mfano wake. Fajia bil masjid, ukaletwa msikiti, wa huwa yanzuru ilayhi, na huku mtume akiuangalia, hatta wudia duna dari Uqail, mpaka ukaletwa nyumba ya nyuma ya Uqail au Iqal.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Faqalu, wakasema, kam lilmasjidi min bab, haya tuambie msikiti una milango mingapi?
Yani wakati mtume sasa anawaeleza wale makafiri wa pale kwamba haya walipomwambia tusifie msikiti wa Bait al-Maqdis, mtume akawa anawatajia sifa za ule msikiti, uko hivi uko hivi, kwa kiasi ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akaona. Kwa mfano msikiti wa Mtoro ukienda kuna maduka nje, wanauza kanzu, wanafanya hivi wanafanya hivi, kuna sehemu kuna pako hivi, msikiti wa Mtoro kuna uchochoro, kabla hapo msikiti wenyewe una ngazi kwa juu. Lakini kafika mahala sifa zile zikamponyoka, akawa namna ya kuendelea hawezi tena, akababaika kidogo, akapata fadhaa. Lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu, kwa namna anavyompenda Mtume Muhammad, akamletea ule msikiti kama vile tunavyoangalia television, anaona yeye tu Mtume Muhammad. Sasa zikaanza kumiminika sifa, anazitoa sifa za ule msikiti kama kazaliwa pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea kitu kama TV, ndio akaanza ili kumsitiri mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaanza kuzimwaga sifa, msikiti wa Mtoro una taa kubwa, liko hivi, linavutia, kwa huku kuna choo cha imamu, kwa huku kuna nini, mfano wa namna hiyo. Eleza Sheikh, tumalize.
Faja'ala yanzuru, akawa anauangalia, wayuidduha baban baba, na akiwahisabia mlango mmoja mmoja, wayuallimuhum, na akiwaeleza. Wa Abu Bakarin yaqul, na huku Abu Bakari akisema.
Wakati huo mtume anamwaga sifa za msikiti wa Bait al-Maqdis ulivyo, Abu Bakar anamwambia sadaqta ya Rasulullah, unasema kweli. Tuendelee.
Faqala alqaum, wakasema wale watu, amma na'tu fa wallahi laqad asab, ama hizi sifa tunaapa huyu Muhammad amezipatia. Faqalu li Abi Bakar, wakasema kumwambia Abu Bakar, afatusaddiquhu annahu dhahaba al-laylata ila baiti al-Maqdis wa jaa qabla an yusbiha,
Sasa mtume wakati anakusifu ule msikiti jinsi ulivyo, ilifikia hatua wenyewe wakakubali, wakasema ah, bwana huna ulichokikosea, umepatia kila kitu, lakini bado tu wanagombana, hawataki wale watu. Sema
hivi wakamuuliza Abu Bakar, hivi wewe Abu Bakar unamkubali Muhammad anasema yeye amekwenda kwa usiku mmoja kutoka hapa mpaka Baitul Maqdis na amerudi kabla subhi? Qal, akasema Abu Bakar, naam, ndiyo namkubali Mtume Muhammad. Inni la usaddiquhu fima hu, mimi namkubali Mtume Muhammad akinambia amekwenda huko, abadu min dhalika, na hata akinambia mbali zaidi ya huko Baitul Maqdis. Afatusaddiqu atusaddiquhu usaddiquhu bi khabari sama, nitamsadikisha pia akinambia habari za mbinguni, fi ghudwatin au rauha, akinambia amekwenda subhi au jioni. Falidhalika, kwa ajili hiyo, sumia Abu Bakari ni Siddiq, ndio akaitwa Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu. Thumma qalu, kisha wakasema, ya Muhammad, e Muhammad, akhbirna an irina, hebu tuelezee misafara yetu. Faqal, akasema Mtume, ataitu ala iri bani fulan, niliuendea msafara wa bani fulani, fi rauha, katika sehemu itwayo Rauha.
hiyo sasa, wakati ilikuwa ni Isra, wakati mtume anakwenda Bait al-Maqdis, kuna misafara alikutana nayo. Wacha tu simplify, tukatishe kidogo. Kuna misafara alikutana nayo ya Quraish. Sasa wale wanamwambia Bait al-Maqdis ushatusifia, tushakubali. Na wewe Abubakar hivyo unamkubali huyu kwamba akaenda kwa Bait al-Maqdis usiku mmoja? Abubakar akamwambia ndio. Sayyidina Abubakar Siddiq wala kuona bado, tumtege wapi huyu bwana tena? Ah, kuna misafara yetu katika ilikuwa iko inaelekea Bait al-Maqdis, wacha tumuulize ile misafara huyu kama kakutana nayo. Ndio sasa wanamtahini mtihani wa pili. Sasa wanamuuliza, haya, kulikuwa kuna misafara huko, hiyo misafara ilikuwa na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, je, ulikutana nayo wewe? Mtume anajibu nini?
Thumma intahaitu ila iri bani fulan, kisha niliuendea msafara wa bani fulan. Fi Tan'im, katika sehemu itoyo Tan'im. Yuqaddimuha jamalun awraqun alayhi, unaongozwa msafara huo na ngamia mwenye rangi ya kijivujivu. Mashuan aswad, ana pako jeusi. Wa ghararatani saudawani, na ana sogi mbili nyeusi. Wa hahidhi, na sasa hivi tatlu alaikum fi thania, utakutokezeni msafara kutoka Thania. Faqalu, basi wakauliza, famata taji, lini utakuja, wakati gani utakuja? Qal, akasema Mtume, yaumal arbi'ai, siku ya Jumatano. Falamma kana dhalika alyawm, wakati ilipofikia siku hiyo, ashraqat Quraish, walikusanyika walikutana Makuraish, yantadhiruna al-ir, wakisubiri misafara. Waqad walla an-nahar, mchana ulikuwa unakwisha, walam taji, na misafara haijatokea. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fazida lahu fi an-nahari saa, akazidishiwa yeye katika mchana saa muda.
Allahu akbar.
Wa hubisat lahu shams, na likazuiliwa jua kwa ajili ya Mtume, hatta talaat al-ir, mpaka ulipochomoza ile misafara.
Allahumma salli wa sallim.
Fastaqbalu al-ibil, basi wakaikimbilia ile misafara wakaielekea. Faqalu, na wakasema, hal dhallalakum ba'ir, je, wakauliza, je, mmepotelewa na ngamia? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Thumma qal, kisha wakauliza misafara mingine, hal inkasara lakum naqatun hamra, je, mmevunjikiwa nyinyi na ngamia wenu mwekundu? Qalu na'am, wakasema ndio watu wa misafara. Qalu, wakauliza tena, fahal kana indakum qis'atun min ma, je, kulikuwa na mmoja wenu anakigudulia cha maji? Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ana wallahi, mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, wada'tuha, nilikiweka hiko, fama sharibaha ahadun minna, na hakunywa kati yetu yoyote, wala uhriqat fil ard, na wala hayakumwagika katika ardhi. Faramauhu bisihri, walipoona maneno ya Mtume na maneno ya wasafiri yanawiana yako sawa, wakamsingizia Bwana Mtume Muhammad kuwa ni mchawi. Waqalu, na wakasema, sadaqa alwalid, amesema kweli Walid kwamba Muhammad ni mchawi. Faanzala Allahu subhanahu wa ta'ala, hapo akateremsha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aya hii, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynak illa fitnatan linnas, hatukufanya uoni ambao tuliokuonyesha ya Muhammad isipokuwa ni mtihani kwa watu, ajulikane nani muislamu wa kweli na nani muislamu wa uongo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ja'alna ar-ru'ya allati araynak illa fitnatan linnas. Nashukuru sana Maalim Salum, Mungu akubarik.
Wa hadha, assalamu alaykum. Amin.
Naomba kwanza nikushukuruni waumini na Waislamu wa Masjidi Mtoro, utawaona nyuso zao za watu wa peponi tokea magharibi, wako hapa kwa nidhamu, kwa ishma na taadhima. Hili jambo mnatutengenezea sifa sana kwa wahadhiri na mashehe na wageni mbalimbali wakitoka nchi za nchi, wanatupigia simu kutuambia jamani, hata tukitaka kupeleka muhadhara sehemu tunatamani msikiti wa Mtoro. Wametulia waumini wenu, wana adabu, wana bashasha, hawakuvunji moyo. Basi endeleeni na tabia hizi, mtasimama nazo siku ya Kiyama insha Allah. Tunapata, mnatutengenezea sifa sana. Sehemu zingine wahadhiri wanapata tabu kufanywa hivi, lakini msikiti wa Mtoro huoni nidhamu hiyo. Mwenyezi Mungu akuzidishieni baraka insha Allah. Basi stahimilini, kisa hiki kinamalizika, kimeshamalizika. Maalim Salim nyanyuka na kushukuru, mtafuteni maji mumpe Maalim. Ukitazama lile anahitaji maji kidogo, mpeni maji Maalim. Nikukaribisha Sheikh Hussein Pocho.